Lakini unaambiwa Abubakar Salum Sure Boy alisimama kama kiongozi. Yes, akawaambia tulieni, ni mpira.
Ni football hii.
Hivyo vitu vinatokea. Kwa hiyo nyie wekeni hayo mambo pembeni, twendeni tukapige mzigo.
Twende tukamalizie game.
Twende tukapige kazi. Hii mechi inataka tushinde ili tuwe mabingwa.
Tuwe mabingwa, yeah.
Yes. Kwa hiyo tukianza tena kulialia kwa sababu fulani ameumia, then hapana.
Inakuwa so.
Na kwamba sio kwamba alikuwa ameongea kama vile yeye haumii au unajua Farid Mussa ni national team player kabisa.
Hana ile. Yeah. Good.
Farid Mussa amecheza timu ya taifa ya Tanzania akiwa na umri mdogo sana. Amecheza kwa kiwango kikubwa. Farid Mussa amecheza AFCON ya 2019 na alikuwa ni first 11 ya Mwalimu Amunike.
Amunike.
Panga pangua. Yaani Farid Mussa lazima umkute na alikuwa ana deliver kitu kizuri sana.
Yeah.
Yes, kwa Farid Mussa ukimweka Depu na Mzize, ukiwa unataka vitu vingi kama mwalimu, obvious utaenda na Mzize.
Yeah.
Clement Mzize anakuofa vitu vingi sana.
Ah, okay.
Yes, kwanza ana first touch nzuri, control yake ya mpira iko vizuri, ana operate maeneo mengi mbele ya uwanja kule, atacheza kulia, atacheza kushoto.
Okay. Kibwana Shomari, full back ya mpira.
Ndio.
Ameongeza misimu miwili.
Yes.
Are you happy? Na mwanetu Kibwana Shomari. Wewe pre-season yao kama kawaida vipi?
Kama kawa.
Haya.
Kama kawa.
Ubingwa wao uko pale.
Ubingwa wao uko pale. Wana misimu kama mitatu hivi hawajatoka kabisa nje ya nchi.
Na wanabonda.
Na wanabonda vizuri. Lakini upande wa pili tunaona Uturuki, Misri, Misri inajirudia hivyo.
Yeah. Misri wakaondoka na Brazil wao huko huko akuja.
Ndio.
Yeah.
Yes.
Sure. Anyway, huko huko Jangwani.
Ndio.
Kwenye picha za mazoezi za Jangwani yuko anaitwa Clement Mzize. Ah, sema anabadilisha anaitwa Walid.
Yes.
Tuseme Mzize.
Ndio.
Kijana yuko pale. Mzize ndo amerudi au tufanye ndo nini kinaendelea? Maana tumeona kwenye mazoezi. Hapo amerudi.
Mzize kwa asilimia kubwa anaonekana amerudi kwa sababu mazoezi ya pre-season tena anafanya mazoezi na timu kwa pamoja, sio kwamba ametengwa.
Yeah. Yeah.
Na mazoezi ya pre-season obvious anakuwaga mazoezi magumu mno.
Okay.
Yes, hata wachezaji wenyewe wanakwambia kipindi kigumu sana ni kipindi cha pre-season.
Sure.
So kama mchezaji ambaye alikuwa amepata majeraha, unamuona amerudi kwenye timu na anafanya mazoezi ya pre-season ya pamoja na baadhi ya wachezaji wengine, ujue huyu amerudi kwenye kiwango chake, kwenye ufiti wake kwa asilimia zaidi ya 80.
Yeah. Okay.
Yes, kama anaweza kushiriki mazoezi yale ya pre-season magumu yenye intensity kubwa, yes, na anafanya pamoja na the rest of the players.
Yeah, sure. Intensity kubwa. Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa ufiti, mwamba upo tayari.
Mwamba yuko tayari. CLEMENT MZIZE ni winga mshambuliaji, sio?
Ndio.
Kufanya vitu vyote. Unaiona nafasi yake unaona kwenye kikosi kile kwa sababu Young Africans bado wanatafuta striker.
Ndio.
Tutafikia huko. Lakini unavyomuona Mzize, performance yake ya msimu akaumia. Unamuona Mzize akirudi kwenye kiwango kwa level gani kuelekea msimu unaokuja wa mashindano?
Kwa sasa hivi ukiangalia kikosi cha Yanga, Mzize nafasi anapata kabisa.
Yeah. Anapata?
Yaani nafasi ya kucheza Young Africans Mzize ni amue yeye acheze upande gani kwa sasa timu ilivyo.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia uzuri wa Mzize sio tu striker yule ambaye anaweza kusimama tu pale mbele, hapana.
Yeah.
Mzize anaweza kutokea kulia, Mzize anaweza kutokea kushoto, yes, akakaa juu pale kama double striker pia anaweza kufanya.
Juu.
Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi Young Africans wamebakia na mastriker wangapi?
Yeah.
Kuna Depu, kuna huyu dogo alomsajili Mihambo na yeye mwenyewe Clement Mzize.
Yeah. Na yeye Mzize.
Yeah, kwa haraka haraka. Kwa hiyo unaona Depu na Mzize. Japo Depu alijitahidi kutuonyesha msimu alivyoanza ile dirisha dogo, lakini ukimweka Depu na Mzize, ukiwa unataka vitu vingi kama mwalimu, obvious utaenda na Mzize.
Yeah.
Clement Mzize anakuofa vitu vingi sana.
Ah, okay.
Yes, kwanza ana first touch nzuri, control yake ya mpira iko vizuri, ana operate maeneo mengi mbele ya uwanja kule, atacheza kulia, atacheza kushoto, anaweza kucheza pia kwenye half spaces.
Okay.
Mzize anaweza kudribble.
Sure.
Mzize kwenye 1v1 anakubit vizuri tu.
Kabisa, yeah. Na ana pesa.
Mzize, yes, na anajua kutafuta nani, kutafuta na, nazungumzia positioning yake ni nzuri Clement Mzize.
Okay.
Yes, anajua ni akae muda gani. Anaweza pia kuzitumia hizi half spaces hizi. Yaani anakuwa kama ana cut inside, anaweza kupiga. Tukiangalia kuna mechi ya Champions League.
Yeah.
Sikumbuki ilikuwa na timu gani, lakini alifunga goli bora la CAF Champions League.
Alipigia mbali.
Yes, alitokea pembeni ya uwanja, akadribble, akacut inside, akapiga.
Piga kidogo. Akaweka.
Yes, kuna namna tu Mzize ana pia ni mzuri kwenye heading, magoli ya vichwa.
Yeah.
Kwa hiyo obvious ukiwa na complete striker kama Clement Mzize, mwalimu utaopti tu kwenda naye.
Sure.
Kwa hiyo naamini kwa msimu ujao itakuwa ni ongezeko zuri sana kutoka kwenye msimu uliopita, kwa sababu hakucheza kwa Hakucheza kwa asilimia kubwa sana ya msimu.
Yeah.
Yes, kutokana na injury yake. Kwa hiyo kurudi kwa Clement Mzize ni ongezeko kubwa sana ambalo litaboost kikosi cha Young Africans kuelekea msimu ujao. Yes.
Kwa tetesi zinazoendelea Jangwani, Clement Mzize ni bora acheze juu au atategemea mwalimu anavyotaka, kwa sababu kuna tetesi za kuja mawinga, kuna tetesi za kuja mastriker.
Ndio.
Anaweza kusurvive huo mtiti?
Clement Mzize kuhusu kusurvive huo mtiti anaweza kabisa. Yaani uzuri Clement Mzize sio kwamba mchezaji mgeni Young Africans, hapana.
Sure. Yupo pale.
Yes, na sio mchezaji mchanga kwamba kusema atafika ataanza kustruggle, hapana.
Yeah, absolutely.
Labda tu kitu kitakachomkwamisha ni kwamba amerudi kutoka injury.
Yeah.
Je, kiwango chake au mwendelezo wa kiwango chake utakuwaje? Kwa sababu tumeona baadhi ya wachezaji wengi ambao baada ya kupata injury wakirudi wanakuwa sio wale tena. Yes, yani ana drop. Wachezaji wengi tumeona hata kipindi fulani Moses Phiri, yes, Simba Sports alipata injury kubwa, alivyorudi hakuwa Moses Phiri yule.
Kuwa ngumu kurudi pale.
Yaani alidrop kabisa, hakuwa kwenye kiwango kile ambacho ya tuliona kina Eden Hazard Real Madrid. Yes, alikuwa, yani walikuwa ni wachezaji wazuri, baada ya kupata injury kurudi hawakuwa wale.
Ilikuwa ngumu kurecover.
Yes, kwa hiyo kwa Clement Mzize kuhusu kucheza au kutocheza, kwanza ni mwalimu mwenyewe, mifumo yake, the way atakavyoamua kutumia striker, labda anataka striker wa aina gani, labda anataka standing striker, then yawe na mawinga ambao ni very creative, yes, na attacking midfielders, au anataka striker ambaye atakuofa mikimbio mingi katikati, kushoto na kulia mwa uwanja.
Yeah. Ndio. Oh yeah.
Yes, yeah. Kwa hiyo ambao Mzize anaweza kudeliver vyote hivi.
Ambayo Mzize anaweza kudeliver vyote hivyo.
Yes, lakini sasa kuhusu kucheza msimu ujao itategemea zaidi na the way atakavyorudi kwenye kiwango chake kutoka kwenye majeraha.
Sawa.
Yes.
Na tutamuona kwenye game za pre-season ya.
Yeah, tutamuona japo wachezaji wengi wana struggle sana kurudi kwenye ile piki yao ya kiwango chao baada ya kupata injuries. Injuries zinakuwa zinawarudisha sana nyuma yani. Yeah, sometimes inakuwa ni wanasema ni muscle memory. Yani like anatamani afanye kitu fulani lakini anahisi mbona kama nitaumia, labda nikifanya kitu hiki mbona nahisi kama yes.
Yeah, okay.
Kwa hiyo inakuwa kidogo inawafanya wasifikie kile kiwango ambacho wengi tunawategemea wanacho yani.
Sure.
Ndio.
Well, tetesi zinasema pia Kibwana Shomari full back ya mpira ameongeza miaka hii misimu miwili.
Ndio. Yes.
Are you happy na mwanetu Kibwana Shomari?
Yeah, of course, yeah, I'm very happy.
Hey.
Yani kama ni amefanikiwa kuongeza mkataba na Young Africans Kibwana, yes, itakuwa unyama sana.
Itakuwa unyama sana. Yeah.
Yeah, Kibwana ni mchezaji mzuri sana, mzuri. Yani sijajua
Yeah.
nasema kila mwalimu na wachezaji wake.
Okay.
Kibwana Shomari kwa kukumbusha amecheza fainali ya CAF Confederation kati ya Yanga na USM Alger.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes, na misimu kama mitatu nyuma Kibwana Shomari alikuwa mwalimu Nasreddine Nabi yes, yeye anaamua ampange Kibwana Shomari wapi, kulia au kushoto.
Yeah. Ndio alifika naye finali. Okay.
Yani ilikuwa inaanza labda kulia Soda ya Bemba Juma Shabani, kushoto Kibwana Shomari.
Kibwana.
Yes, mechi nyingine Lomalisa kulia Kibwana Shomari. Yani Kibwana Shomari ilikuwa leo kushoto, kesho kulia, leo kushoto, kesho kulia.
Na anabonda.
Na alikuwa ana deliver kile kitu kwa 100%.
Sawa sawa.
Kibwana Shomari akiamua kuitaka mechi, anaitaka kweli.
Yeah. Kweli.
Kama unakumbuka mechi ya kulikuwa na mechi moja ya Simba na Yanga ilichezwa Mwanza ile.
Yeah. Yeah.
Yes, Kibwana alikuwa yupo na Kibu Dennis sambamba dakika 90. Kibu Dennis hana shot on target wala off target.
Kibwana Shomari huyo.
Kibwana Shomari huyo huyo. Mechi inaisha wote walipelekwa hospitali, walikuwa wamepasuana kichwa hivi. Ilikuwa ni kwenye harakati za kukamiana, wameruka juu, nginja nginja.
Nginja nginja.
Kwa hiyo yani Kibwana ni baadhi ya wachezaji ambao unatamani sana wawepo kwenye kikosi chako. Ni mchezaji ambaye anapambana sana.
Hata sawa sawa.
Yaani ni aina ya wachezaji ambao of course sio kikubwa sana kwa mtu kama Kibwana Shomari. Huwezi kumcompare Kibwana Shomari labda na Shabalala au Kibwana Shomari na Yao Kouassi Attohoula.
Okay.
Yes. Ni aina ya wachezaji ambao hawapo kwenye kiwango kikubwa sana cha kipaji, lakini the way wanavyopambana, wanafanya kazi mno.
Wanafanya kazi.
Yaani Kibwana Shomari mpe kazi atafanya kazi. Anapambana sana.
Ataacha kazi afanye kazi.
Yes, yani ni wachezaji ambao wanapambana sana sana sana.
Yeah.
Yes, kwa sababu wanajua mazingira waliotokea, timu walizotokea, wame struggle kutoka chini.
Ndio.
Kwa hiyo wanajua yani wanajua kwamba nifanye nini ili niweze kuwashawishi mabosi zangu na mwalimu kwenye kikosi.
Wako serious na nzuri, yeah.
Yes. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao kama ameongeza mkataba na Young Africans ya niko na furaha sana na yeye kama amefanikiwa kufanya hivyo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajituma sana na anajitambua.
Sawa.
Yes, anajua afanye nini wakati gani.
Wataalamu wawili, Sure Boy na Farid Mussa.
Ndio.
Hey. Kuna watu walikuwa washa suggest kwamba wale jamaa watupishe. Wana Yanga wenyewe wamenukuliwa sehemu mbalimbali kwamba Farid Mussa na Sure Boy wafanye nini?
Watupishi.
Watupishe. Lakini kwenye mazoezi ya pre-season wanetu bado wana kibonda.
Yes.
What is going on?
Ujue pre-season kama pre-season ni mazoezi yanayojumuisha wachezaji wa timu nzima wa timu husika.
Sawa.
Na kwa sababu bado kipindi cha usajili kinaendelea, inakuwa ina contain wachezaji wengi sana ambao hata wapo kwenye tetesi za usajili, ambao pia wapo sokoni, utawakuta tu kwenye pre-season.
Ndio. Okay.
Yes, kwa mfano kama kwa upande wa Arsenal.
Yeah. Yeah.
Yes, kina Ben White, Gabriel Jesus, kina Christian Norgaard wameingia kambini kama kawaida na wameanza pre-season.
Okay.
Lakini wanaonekana zaidi kwamba msimu huu hawatakuwa na msimu ujao hawatakuwa na hawataendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Arsenal.
Yeah. Same. Okay.
Yes, kwa hiyo kina nimeona Young Africans Salum Abubakari, Faridi Musa, Dennis Nkane ambaye alikuwa kwa mkopo kutoka TRA.
Yep. Ndio. Ankane hapo.
Kwa hiyo umeona ni wapo na wataendelea kuwepo hadi pre-season maybe itakapoisha au hadi watakapopata kusajiliwa kwa timu nyingine.
Ndio. Yeah. Sawa sawa. Okay.
Sasa kwa kuhusu Sure Boy na Faridi Mussa, kwanza ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vikubwa sana Tanzania hii.
Ndio. Best players.
Yes, ni very best players.
Yeah.
Yes, ukiangalia Salum Abubakar Sure Boy, hakuna asiyejua utaalamu wake.
Baba.
Sure Boy ni pass master. Yaani Sure Boy ni mchezaji, yani sijui tumuongelee vipi, lakini ni bonge moja la mchezaji.
Yeah. Good players. Yes.
Yes, ni very good player. Same to Musa. Unajua Faridi Mussa ni national team player kabisa.
Yeah. Good.
Faridi Mussa amecheza timu ya taifa ya Tanzania akiwa na umri mdogo sana. Amecheza kwa kiwango kikubwa. Faridi Mussa amecheza AFCON ya 2019 na alikuwa ni first 11 ya mwalimu Amunike.
Amunike.
Panga pangua. Yaani Faridi Mussa lazima umkute na alikuwa ana deliver kitu kizuri sana.
Yeah.
Yes, kwa Faridi Mussa nadhani huyu kocha hao makocha wawili waliotoka Young Africans hao walioondoka hakumtumia sana Faridi Mussa.
Yeah. Walioondoka. Eh. Kwa maana ya Mwalimu Pedro na yule Falls.
Lakini yes, Mwalini Pedro pia hata Falls hakumtumia kwa kiwango kikubwa sana Faridi Mussa.
Yeah.
Lakini yes, lakini haimaanishi kwamba sio mchezaji mzuri.
Especially mechi za mwisho mwisho kabisa za msimu. Yeah. Yeah, true story.
So hiyo kwa ujio wa huyu kocha mpya Young Africans maybe kunaweza kukamuibua tena Faridi Mussa kwa sababu timu inaanza upya.
Yeah. Kwa sababu timu inaanza upya. Yeah.
Unajua kwenye pre-season timu inaanza upya.
Timu inaanza upya.
Yes, unaweza ukakuta kulikuwa na mchezaji fulani anaonekana wa kawaida lakini akaja mwalimu fulani.
Ghafla na kuja juu.
Yes, kama unakumbuka kipindi cha Falls aliibuka Edmund John na Azizi Andabwile.
Yeah. Yeah. Yes.
Panga pangua, panga pangua dimba la chini pale Azizi Andabwile.
Zima sana chini pale. Yeah.
Atakupa game pale na atacheza tu.
Minuno tu.
Kina Balakonte walikuwepo, kina Duke Abuya alikuwepo.
Yes. Yeah. Mo pia, yeah.
Yes, lakini ilikuwa panga pangua pale dimba la chini lazima aanze Azizi Andabwile.
Andabwile.
Na Edmund John lazima ale ubavu mmoja.
Yeah, kila mtu akaamini Azizi ndo ametoboa hivyo yani.
Kila mtu yes.
Yeah.
Kwa hiyo walimu wapya wanapokuja kwenye vikosi ni wakati sahihi wa baadhi ya wachezaji wengine ku rise na wengine yes, kuondoka kwenye nafasi zao.
Yeah. Kuondoka kwenye nafasi zao.
Kwa hiyo kwa ujio wa kocha mpya Young Africans, hawa wachezaji wengine hawa kina Abubakar Salum Sure Boy ambao alikuwa hapati nafasi mara kwa mara, Faridi Musa Mariki ambaye alikuwa hapati nafasi mara kwa mara.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Yaani unaona kabisa ni muda wao sasa wao kumshawishi mwalimu na kuweza kuintroduce kwenye kikosi.
Na kuingia kwenye kikosi zao. Yeah.
Pia kuhusu Abubakar Salum Sure Boy, kwa kuwa ni mchezaji mkongwe na ni mchezaji ambaye amehudumu kwa kiwango kikubwa sana kwenye ligi ya Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah, for so long.
Yes, akicheza timu mbili tu, Azam na Young Africans, ni kiongozi in nature.
Yeah, yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo ile experience yake, yes, ya kuna namna.
Inampa credibility zaidi kwa kuendelea kubaki.
Nakumbuka mechi ya mwisho ya ligi kuu kati ya Yanga na JKT Tanzania, Ally Kamwe alisema baada ya tukio la Pacome kutokea, kwa sababu ilitokea first half, baada ya ile tukio la Pacome kuumizwa vibaya na mchezaji wa JKT Tanzania, walivyorudi vyumbani, kila mchezaji alikuwa ameweka kichwa chini, yani wanasikitika yani.
Ya msimu uliopita. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ikawa pale like hata kwenda kucheza kipindi cha pili haitakuwa Young Africans ile, itakuwa ni wachezaji Wamegubikwa na hisia kichwani za maumivu ambazo zinaweza zikawafanya wasifanye maamuzi sahihi wakiwa kiwanjani.
Yeah. Tofauti. Za maumivu.
Lakini unaambiwa Abubakar Salum Sure Boy alisimama kama kiongozi. Yes, akawaambia tulieni, ni mpira. Hivyo vitu vinatokea. Kwa hiyo nyie wekeni hayo mambo pembeni, twendeni tukapige mzigo. Twende tukapige kazi. Hii mechi inataka tushinde ili tuwe mabingwa. Yes. Kwa hiyo tukianza tena kulialia kwa sababu fulani ameumia, then hapana. Na kwamba sio kwamba alikuwa ameongea kama vile yeye haumii au hampi faida, yes, Pacome, lakini yeye aliongea kama kiongozi kwamba sahau hayo yaliyopita, yes, haraka haraka turudi kwenye game, tumalize yetu, tumalize msimu vizuri, alafu tutaendelea na kuanza kusikitika kwenda kumtembelea hospitali na hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha namna gani ambavyo Salum Abubakar Sure Boy ni kiongozi, na kwenye timu watu kama hao ni muhimu kuwepo. Yes, yani akiwepo huyo timu pia inakuwa stable. Yani kuna namna tu, yani kimetokea kitu fulani, tulieni, vitu vidogo. Wengine wana solve kama brother. Yani wanakuwa kama viongozi wa baadhi ya wachezaji wengi vijana vijana.
Kama
yes, ambao wanawasikiliza. Na watu kama hao wakiwa timu wakiongea wanasikilizwa. Yani Sure Boy akisimama akizungumza kitu, kitu ambacho kinatakiwa kwenye baadhi ya timu.
Experience.
Experience, uzoefu.
Kwa hiyo kwa Young Africans it's a win-win. Abaki asibaki, lakini Yanga akibaki ni faida zaidi.
Yani faida zaidi.
Yeah.